Warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ibraah ameweza kuweka rekodi katika platform ya Audiomack kwenye upande wa Audiomack. Ibraah ameweza kuweka historia na kuweka heshima kwa mara ya kwanza ngoma yake mpya ya Beiche. Hii ni ngoma mpya ya Ibraah na tunaona nchi ya Burundi ameshika namba moja, akaandika mmeniheshimisha, akaandika maneno fulani hivi ya Kifaransa na akaandika Burundi oya we, ni kama nimetoka Mirembe. Beiche official video is out. Na kwa namna moja ama nyingine tunaona video hii kwanza imetrendi upande wa ukweni kwa Ibraah. Kumbuka ameoa Burundi, au sio bana? Ameoa Burundi na ngoma hii kwanza kushika namba moja Audiomack upande wa Burundi ni kitu kizuri sana, na hasa ukizingatia ana mashabiki wengi sana kwenye upande wa Audiomack kule Burundi, kwa sababu pia tunaona pia ndiko alikoolea. Sasa mashabiki wakaja hapa wakaandika, najua hii haiwahusu anyway, Burundi ni nyumbani na mimi ni Burundi au sio bana? Mmoja kaandika let's go Chinga umetisha sana. Mmoja sema mashemeji damu. Mmoja sema na kusema ndakwemera sana, karibu sana, sio hongera sana. Mwingine akaandika kama tumetoroka Mirembe, focus bro, mziki unajua maana yake focus tu, usiposte ile nyimbo baya lile, yani Konde saizi anatafuta art ukweni oya, mbona inafaa sana kwenye mabio jeshini kwenye chenja kali hii. Mwenye sema utabaki kusimama bro. Mwenye sema kwamba huko Burundi hawajui Instagram, nenda kawapostie Facebook. Ibraah nguvu ya Mama Afrika ni kama kaweka fire Chinga family na kutabia kwa star mkubwa, muamini Mungu. Mwasema kumbe Burundi kuna YouTube. Burundi sasa tuachie wazungu. Kaka unayo ha haya. Anyway, mmoja anasema kwamba nakubali mwanetu umetisha sana. Sasa ukiachilia mbali Beiche kushika namba moja katika upande wa Burundi, yani Audiomack hasa kwenye hip hop, kategori ya hip hop inafanya vizuri, imeshika namba moja. Kuna habari nyingine inamhusu Ibraah. Pia ameweza kushika namba moja Tanzania, yani kwa sasa hivi kwenye chati za Audiomack Tanzania Ibraah anashika namba moja. Kwanza kabisa yuko pale Ibraah Beiche, namba mbili ni Rapture Lisa Rapture imetoka Lisa namba tatu. Namba tatu ni Rosary Sauti za Maskini Remix akishirikiana na Disaster Vina, alafu namba nne ni Msamiati featuring Rapture. Kwa hiyo tunaona kwenye upande wa hip hop Ibraah anaonekana anakimbiza kwa sababu hii ngoma ni kama mtindo wa hip hop fulani hivi. Sasa mmoja kusema kumbe namba nne huyu ni Msamiati ambaye pia ameshika namba nne akisema da, kumbe nimeshika namba nne, sio tu kukutana studio na mikoani kwenye show hizi tunakutana kwenye chat au sio bana? Mwingine sema bro, wazungu unaitoa lini? Ehe, miongoni mwa wale binadamu wasio na fadhila, wewe mwisho wako mbaya, mbaya sana. Akisema pengine alichokifanya kwa Harmonize ni kama hana fadhila, ni kama amewaangusha mashabiki wake wa zamani. Mwingine akaja hapa akasema City Boy Chizi namba tatu. Mwingine anasema kwamba Chizi umetisha sana, ana copy na paste and paste hapa Beiche bado wazungu. Kilichobaki brother ni kufanya tour mikoa yote brother, au sio bana? Mmoja anasema kwamba Beiche ni fire. Mmoja anasema kumbe wewe ni msanii wa hip hop hatari, Twin Chinga wewe wa Mirembe. Mmoja anasema Chinga umetisha sana, ngoma kushika namba moja. Kwa tunaona upande wa Burundi ameshika namba moja, lakini pia Tanzania upande wa Audiomack nako pia kwenye chati ameshika namba moja. Haya, lakini kiachilia mbali na hivyo kwenye upande wa Boomplay Song of the Week, yani nyimbo bora ya wiki ni Beiche ya kwake Ibraah kwa mara nyingine tena. Wanango ya gang Boomplay Tanzania tuko vizuri oya we. Kwa hiyo tunaona nako pia Boomplay inaonekana anakimbiza.
Yaani ukiachilia mbali na hayo yote yanaonekana kutokea, lakini bado anafanya vizuri katika digital platform. Kumbuka digital platform zote sasa hivi ziko kwenye mikono yake na anafanya kazi na hela zinaingia, na kwa namna moja ama nyingine kupitia hizo pesa zitamsaidia pia kufanya projekti mbalimbali, kwa sababu kokote nimekutajia Audiomack, nimekutajia Boomplay, huku Audiomack anavuta mkwanja, Boomplay nako pia anavuta mkwanja. Sasa mmoja anasema kwamba ngoma kali sana Ibraah, wakubwa shikamoni mjini mchongo mchongoma, oya gang at the top, nyimbo kali sana yani. Mmoja akasema kwamba anyway, haya bwana, akisema Ibraah umepoteana. Kwa hiyo tunaona wengine pia wanaonekana kuposti kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inaonekana hakijafurahisha kutokana na jinsi ambavyo amezungumzia kuhusiana na uhasama wake pamoja na Harmonize. Lakini pia tumeona ameachia pia clip za behind the scene kwenye hii ngoma ya Beche ambapo akaandika videos out now. Tunaona kuna picha kadha wa kadha ambazo anaonekana akishika pesa na vitu kama hivyo, na tunajua ndoto ya kila msanii ni kufanya vizuri na kuhakikisha kabisa kwamba anatoa ngoma kali, lakini pia tunaona production inafanya vizuri, lakini pia tunaona hiki ni kipaji ambacho tunaona sasa hivi ndicho kinachozungumzwa. Kumbuka nako pia ukiachilia mbali ngoma hii kwanza, ukifuatilia katika upande wa YouTube mpaka sasa hivi ngoma hii imefikisha viewers wangapi? Kwa sababu tunaona amejitahidi kujisimamia mwenyewe, kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kufanya vizuri wakiwa wenyewe. Sasa Beche mpaka sasa hivi ngoma hii bwana ina au sio bwana, Beche ina jumla ya viewers 273,000 ndani ya siku 10 au vipi bana? Ikiwa na viewers 273,000 na ye mwenyewe akiwa na jumla ya subscribers 900,000, akiwa na jumla ya viewers video 141. Lakini sasa kwa namna moja ama nyingine amejitahidi kujisimamia mwenyewe sasa hivi kutokana na jinsi ambavyo anataka kuwa mkubwa. Lakini pia tunaona ngoma ambayo inaongoza viewers wengi kwenye akaunti yake ni Dharau aliyoshirikiana na Harmonize, au sio bwana, ambao tunaona video vixen alikuwa ni Gigy Money, au sio bwana. Kwa hiyo na imani kushika namba moja katika hizi platform nyingine itamsaidia pia kuongeza spidi, lakini pia tunaona bado kuna ngoma nyingi ambazo ziko ndani. Kwa wengi wanataka kuona akitoa nyimbo inaenda kwa jina la Wazungu. Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kucomment.